Bwana, tunazungumza kutoka Pemba hapa ambapo mashabiki wa Young Africans muda huu wanapata supu ya samaki na mimi nimeshika hapa supu ya pweza naipiga kama hivi. Supu imeenda. Mashabiki wa Young Africans, Godi Yanga yuko hapa naye. Godi, uko bize kweli kweli.
Naam.
Godi uko bize kweli kweli.
Naam, niambie.
Bwana, pweza huyu eh?
Unajua supu?
Sio supu tu, ni pweza huyu.
Kuna supu pweza kachinjwa. She pweza kachinjwa.
Bwana ni hatari.
Nyie ng'ombe mtu anakula tano.
Pweza.
Unajua pweza anaongeza nini mwilini? Ng'ombe mtu anakula tano. Unajua pweza anaongeza nini mwilini?
Anaongeza nguvu za mashuti ya Aziz Ki, anaongeza akili mingi ya maamuzi ya haraka ya Pacome Zouzoua, anaongeza umakini wa kudaka mashuti ya wapinzani Djigui Diarra. Mimi nimepiga mixer.
Bwana Godi wataweza kweli?
Huu mziki mzito. Pemba hii. Unapewa kwanza pweza ule ili kama hujaja na nguvu vizuri, uwe na nguvu vizuri. Alafu mambo mengine yaendelee.
Safari ya Pemba umeionaje?
Safari ni nzuri sana. Niwapongeze waratibu ambao wameiandaa safari hii. Safari ilikuwa poa sana, tumefika salama. Saizi tunatamba. Manake mimi nikishaiona supu nachanganyikiwa kabisa shaka wangu. Huwa unanikumbusha ule msala wa goli tano. Nikiona supu nakumbuka msala wa goli tano. Kwa hiyo hapa ni kama tunajikumbusha tu kile kipigo cha Tabulele, namna gani ambavyo tulimnyoosha mpinzani wetu. Lakini niwaambie leo tuna jambo zito hapa Gombani. Tumekuja kuiangalia Yanga yetu ambayo inacheza away, lakini sitakuwa Gombani kama nyumbani. Yaani tunaandaa mazingira ambayo Wazanzibari waamke na washtuke, wajue kwamba klabu yao pendwa ipo kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League. Hivi unaelewa ninachokizungumza?
Bwana nakuelewa.
Klabu yao iko kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League. Wengine hao unawaona shirikisho ni kama panyarodi tu.
Wameenda kuzurura tu hapa.
Wazururaji, panyarodi wazururaji.
Na mwenyekiti naye yupo ametulia.
Mwenyekiti yupo ananiongeza mkia tu. Unaona mkia huu? Kwa hiyo panyarodi madunduka. Panyarodi tofauti yao wao na panyarodi wale wengine ni kwamba wale wanatembea na nyembe na mapanga.
Madundu.
Mapanyarodi yanazurura tu mitaa ambayo haiwahusu. Mipanyarodi. Hivi mipanyarodi inatembea na sanda mpaka kwenye nchi za Libya. Wewe hujui kama pale kuna Muammar Gaddafi? Ndio.
God, hivi wameshafika kweli?
Wanasema
Wameshafika?
Kwa Muammar Gaddafi.
Wewe una uhakika wamefika wote wale?
Wameenda kwenye ardhi ya Muammar al-Gaddafi.
si umewaona lakini?
Madunduka. Mimi nimeona amezurura zurura wewe kwenye, yaani sisi tumetoka, yaani wao wametoka, wameondoka, wameenda sijui wapi wamezurura, sisi tumetoka hapa tumeenda Ethiopia tumefika, wao bado wanazurura tu.
Bwana.
Nasikia kuna fungu la mwisho ndio linafuta leo.
Na wanakuambia wanaenda kumshona yule, anakuja kumshona Dar es Salaam.
Moto utawaka ba. Unajua moto? Pale kazikwa Muammar Gaddafi. Ile nchi imemwagika damu she.
Watu wameagizwa kazi.
She, ile nchi imemwagika damu. Mimi ninachokwambia wewe, wanayanga wajiandae kupata burudani. Leo tuko Gombani, kesho kutwa weekend ijayo Jumamosi tuko pale Unguja, uwanja wa nani leo? Ule uwanja wa Amani Zanzibar.
Watu wanasema Mabululu eti kasajiliwa kazi moja.
Bwana yule Mabululu ana staili yake moja. Unajua staili ya Mabululu?
Mabululu.
Alafu wanasema amesajiliwa kwa kazi moja, tu hajapewa kazi mbili.
Mabululu yo. Hebu twende. Yaani hapo unajua unaokota kunyavu hapo. Mabululu achaburuza. Yule beki wamemsifia namba 14 yule anaitwa nani sijui nani yule mtoto yule. Katoka kwa Madiba, alikuwa akazamia kwa Madiba si yule mtoto yule beki wa katikati. Na unamjua namba 14 yule? Sio beki yule. Na ukitaka kujua hilo, ngoja akutane na Mabululu kesho Jumapili. Halafu kwani wanacheza nini? Mbona mimi sielewi elewi?
Wanacheza mpira.
Manake Champions League Afrika inachezwa leo Jumamosi. Kila timu kubwa zote ziko hapa Jumamosi. Inakuwaje wanacheza lini? Wanacheza nini na kwa nini wanaendelea kuzurura?
Nimesikia Mabululu sijui.
Unamjua Mabululu anavyofanya?
Hatari.
Mabululu style hiyo.
Aham. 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 Mabululu huyo.
Mabululu huyo.
Hatari.
Atafanya vibaya.
Tupo tuna enjoy tuko. Tuna habari. Tupo tuna enjoy. Kuna wazurulaji na panyarodi.
Kisugu, muulize Kisugu ashakula supu hii panyarodi ule.
Kisugu anakula wapi vitu kama hivi?
Kisugu panyarodi.
Kisugu vitu kama hivi anavitoa wapi?
Salamo panyarodi.
Wote. Kisugu Wanavitoa wapi?
Panyarodi anazurura.
Vitu kama hivi.
GB 64 panyarodi. Nyoko taje. Nani mkaye supu? Kula supu kwanza. Kula supu hapo urudi.
Kula supu.